Puto. Puto, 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 puto. Puto, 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 puto,
Kunywa.
Asante, nimetosha.
Mjomba, huyu nana
Mjomba, muda ule pale nilipokuomba nitoke nje niende nikanyoshe nyoshe miguu, kwa bahati mbaya nikakutana na huyo hapa binti. Kiukweli hakuwa katika hali nzuri, nikabidi nimchukue niweze kumsaidia. Nikamchukua nikamleta hapa nyumbani ili tuweze kumsaidia kwa sababu kiukweli hali yake haikuwa nzuri.
Wa mpoto. Huyu mpumbavu eh? Uko sawa kweli? Kwa hiyo ukitoka ukimkuta matatizo tu unamleta mundani. Wewe dokta. Aya, umemchukua huko, amekufa mundani. Utaamini serikali. Wewe usilete baki mpumbavu bwana. Wewe mwenyewe unanishinda mpaka hapa. Unamchukua mwingine na mweza wapi hapa? Huyu atoke hapa. Mke wangu. Matanja.
Mjomba, mimi sidhani kama hili swala la kuweza kuanza kupigizana kelele muda huu. Dada watu kaja hapa, kiukweli hali yake sio nzuri. Ni mtu ambaye anahitaji kupewa msaada, asaidiwe. Asa unapoanza kupiga kelele muda huu unamwambia dada watu waondoke hapa, sidhani kama upo sahihi katika hili. Mimi nilikuwa naomba tumsaidie kwanza, akipata nafuu basi ataondoka, lakini sio kwa hivyo kwanza kumfukuza dada wa watu.
Umeona mambo yako eh? Umeona mjomba eh? Yaani umefika leo tusizo kuletea watu. Umefika leo hata hajakucha mambo ushaanza kuharibu. Mimi nilikuwa najua, ndio maana nikasema sikutaki. Sasa wewe umekuja kuigiza au uko chukua watu hapa? Mpumbavu wewe. Eti ninakuja mjomba nataka niigize. Haya ndo maigizo haya. Haya ndo maigizo. Umetoka ukuta mtu kidogo tu kuna matatizo umemchukua.
Jamani, msigombane kwa ajili yangu. Yaani mimi hapa nilipo sijui nipo wapi, lakini mimi nitawaelezea kwa kifupi.
Puto, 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 puto.
Baada ya kufanya vipimo tumegundua kwamba mtoto amepewa dawa ambayo inaitwa antihypertensive kubwa, ambayo kazi yake hii dawa inashusha pressure kutoka up to zero. Sasa kwa umri wake mtoto ni kama sumu ambayo imeshusha pressure mpaka kumaliza kabisa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu na tunaendelea kufanya vipimo na kumsaidia, tuone tutaliokoa vipi hili jambo. Kwa hiyo mtoto amepewa hiyo dawa, na sijajua kwa nini nimempa hii dawa mtoto, kwa sababu kwa umri wake huyu mtoto ni kama sumu kabisa, na hili jambo ilibidi lifanyike kisheria kabisa, ila kwa sababu wewe ni ndugu yangu, inabidi tuone namna gani Tunamsaidia mtoto, ila ni swala kubwa sana kwa sababu mmembebesha mtoto kitu kikubwa ambavyo hakistahili kutokana na umri wake. Kisheria ninaweza nikasema hii ni kesi kabisa ya mauaji.
Nilikuwa nakaa na wazazi wangu pamoja na kaka zangu wawili. Baada ya wazazi wetu kufariki, walituachia urithi, nyumba na mashamba. Tulipanga tuuze mali zote walizotuachia sisi wazazi wetu. Tulifanikisha kuziuza zile mali ili tugawane, kila mtu aende akaendelee na maisha yake. Lakini kaka zangu walipanga mbinu za kunidhulumu zile pesa. Lakini mipango yao nilisikia, nilikuwa chumbani, ila wao hawakujua kama mimi nilikuwepo ndani. Na baada ya kutoka, mimi niliingia chumbani kwa kakaangu, nikachukua begi ambalo lilikuwa na hela. Ile natoka, kaka zangu nao ndo walikuwa narudi, ndo wakaniona natoka na lile begi, ndo wakaanza kunikimbiza. Nilikimbia sana, na mimi ni mtoto wa kike. Nilifika sehemu nikachoka. Nilitaka nikimbie niingie kona, labda naweza nikapata hata msaada. Bahati nzuri nikakumbana na mtu ambaye simkumbuki, sijui alikuwa mzee, sijui kijana, sikumbuki hata nguo alizokuwa amevaa, kulingana na situation ambayo nilikuwa nayo. Kwa hata huyo mtu sijui. Baadaye nikamtupia begi, mimi nikaendelea kukimbia. Nilikimbia sana, baadaye kaka zangu walinipata. Wakaanza kuniuliza begi nimeweka wapi. Na mimi kumbukumbu zangu najua tu begi nilitupa. Baada ya kaka zangu kunipata, walianza kuniuliza begi nimepeleka wapi. Mimi nikawajibu tu nimetupa, kwa sababu hata mtu niliyomtupia simkumbuki. Baada ya hapo kakangu nakumbuka alinipiga ngumi ya kichwa. Mpaka hapo sikumbuki kilichoendelea, ndo najikuta niko hapa.
Mjomba, umesikia? Hii kesi. Hii kesi. Ushasikia hata ndio anakuambia kabisa amefukuzwa, sio na begi afanyaje? Asite kesi huyu. Watakuja watu hapa wakutumia moto, sisi tunakaa tunaangaliana. Hii kesi cha msingi huyu binti atoke humu ndani. Simtaki kumuona, atoke huyu.
Mjomba, mbona ghafla sana hivi umekazania mtu aondoke afu keshahadithia kila kitu, kaelezea mwanzo mpaka mwisho mpaka amekuwa katika hali kama hii. Tumsaidie kwanza apate nafuu, akiwa sawa ataondoka.
Wewe mimi mjomba wako usinilegeze sauti wewe. Kaza. Maki hapa nini? Wewe nifikirie vizuri. No, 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 ondoka hapa.
Mjomba, mjomba. Madam, usiondoke, tulia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi mjomba wangu namjua sana, ni mtata, kwa hiyo mimi nitaongea naye.
Puto, Puto, upendo wa kweli haujifichi. Puto, hata wakimtesa bado atasimama tu. Kwa nini huoni hisia zangu? Moyo wangu natetemeka. Anampenda binti mzuri.
Lakini mama, mke wangu, hiki kitu hakiingia akilini kabisa. Ukiangalia hii nyumba tunaishi watu wanne tu, mama, mke wangu na mtoto Nalikoma. Nalikoma ni mlinzi wa getini, humu ndani haruhusiwi kuingia. Unataka kuniambia humu ndani hiyo sumu imetoka wapi? Na ingali sisi tunaishi hapa kama familia.
Puto, Puto.
Mke wangu, mama,
Mume wangu, hata mimi mwenyewe hili swali linanishangaza sana. Maana yani ni kitu cha ajabu sana kutokea humu ndani. Labda tumuulize mama, kwa sababu hata wakati tatizo hili linamkuta mtoto alikuwa naye.
Wampoto. Hiki nini? Hivi huyu mjomba yuko sawa kweli? Mbona anaenda kuniletea balaa zito katika familia yangu? Alafu huyu binti katika stori yake yote ambayo kwa anahadisia, yani akumbuke kukimbizwa, ashinde kunifahamu mimi ananipa begi au ananitia maigizo. Huyu binti huyu naona kabisa anaenda kuniletea mchezo, anaenda kuniletea sanaa katika jumba la sanaa. Hebu ngoja tuone. Alafu kumbe ile begi kumbe nina hela. Ah, mzee Makulu sasa kutajirika mimi. Yaani hili swali likiisha tu, mimi na mke wangu tunaenda Vikindu, tunaenda kutengeneza bonge la jumba tena lile la ghorofa lenye vyumba 12. Lakini katika vyumba hivyo mjomba wangu simpe hata chumba kimoja, maana mpumbavu, ana akili. Hebu ngoja ngoja, kwa sababu mimi najielewa nachokifanya. Hebu ngoja nione nafanya kitu gani sasa hivi, nijue huyu binti ananijua au anijui.
Ni kweli nastahili kuulizwa kwa sababu nipo humu ndani. Lakini mwanangu, nawezaje kufanya hichi kitu ili hali huyu mtoto nimemlea mwenyewe tangu mdogo mpaka hapa alipofikia? Wewe unajua umenikabidhi huyu mtoto akiwa na umri gani? Hivi inawezekanaje leo nifanye mambo magumu na mabaya na ya kutisha kama haya? Hata mimi mwenyewe hapa unavyoniona nimevurugwa, sielewi hata cha kufanya. Ha? Mama, kwa unamaanisha nini kusema hivyo? Mimi mtoto yule ni sana mtoto wangu, kwa sababu ni mtoto wa mume wangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho mimi. Huyu mtoto mimi ninavyomlea kwa upendo, ninamjali kama mtoto wangu wa kumzaa. Na isitoshe, mtoto wa mume wangu ni mtoto wangu. Kwa nini mimi nimfanyie matendo kama haya? Mama, hiyo kitu sijakipenda, kimeniuma mama.
Kaa kimya Ana. Huyu ni mama yangu mzazi, huna mamlaka ya kumpandisha sauti hii. Anyway, sisi tuombe Mungu tu mtoto apone, na kama mtoto hatapona, sina cha swala ya Mtume, nitajua cha kufanya.
Puto, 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 puto.
Ehe, usiniogope. Unajua bwana, kuna muda mwingine kisukari kinakuwa kinapanda bana. Kwa hiyo kinapanda muda mwingine, muda mwingine hakipandi. Sasa hapa binti, nimekuja kuongea na wewe kiurafiki, kibest friend wazungu nakwambia. Hivi ukinitizama mimi kutoka juu mpaka chini, up down, up down, hii sura hii kuna sehemu utasha kuiona?
Kwa akili yake nadhani simkumbuki. Namkumbuka vizuri sana. Ndo huyu huyu niliompatia begi. Sasa ngoja nijifanye mjinga, nijifanye simkumbuki, maana nikijifanya hapa namkumbuka, Atanifukuza na nisiwezi kupata begi langu. Nitajitahidi hilo begi hatalipata, yani hatatoa hata senti 100 kwenye hilo begi. Labda mimi sio Salome.
Puto, puto.
Binti sinakuuliza.
Mjomba, mimi sijawahi kukuona sehemu yoyote ile. Ndio mara yangu ya kwanza nakuona hapa.
Rudo, where's the Chris?
Nahisi yuko njiani anakuja bro, kwa sababu wakati tunamfuatilia Salome tuligawana njia.
It shows that you are not serious for this. Rudo, mnaelewa fika aswa wewe unafahamu fika kuhusu lile begi. Unajua kabisa lile begi mule ndani kuna vitu vya thamani. Sasa inawezekana vipi mtoto mdogo, she's very young, anawakimbia mpaka mnashindwa kulipata lile begi? Rudo, mbona you are not serious for this issue? Yule Salome tumemlea sisi, tumemwogesha sisi, angalia akiwa mdogo. Leo hii anawezekana vipi inafika wakati anakushinda wewe akili, unashindwa kuchukua begi Rudo?
Sasa leo ilikuwa nataka nikupe uwasifa wangu. Makosa kwa mchukua mtu poa poa, kumbe Diamond, kumbe Alikiba. Ai bwana, au si eh? Mi bwana, mimi maarufu. Tena nikisema maarufu maarufu kweli kweli. Mi bwana nilikuwa katika bendi. Ile bendi ya Msondo Ngoma ile. Ilikuwa napiga piga ngoma zile. Oh, naimba, mimi niko huku napiga. Lakini uko sawa. Huwezi kunijua kwa sababu kipindi hicho hujazaliwa. Lakini angekuwa baba yako mama yako hapo angenifahamu mimi. Mimi star bwana. Sawa? Sasa kuanzia leo uko free. Uko free kabisa. Kuwa na amani. Utakaa hapa, utakula, utalala vizuri kabisa. Na nikutoe wasiwasi. Hapa bwana kuna shangazi yako bwana. Anaishi hapa shangazi yako lakini ametoka. Lakini nafikiri muda sio mrefu atarudi. Kwa akirudi mimi nitakaa naye, nitakaa naye chumbani, nitazungumza naye kama tuna mgeni hapa, atakaa siku mbili tatu, mgeni amekuja, kusudi kuna begi limepotea, sio alilompa, sio amjui, sumjui umesema. Si ndio? Nitaongea naye basi. Chenyewe kamiti niko ndani eh?
Sawa mjomba.
Puto, puto, moyo wa mapenzi umejaa puto, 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 anatamani kumwambia lakini anaogopa. Puto, puto, kweli haifichiki.
Naona hamko serious katika hii. Okay, so let me show you example.